Katika maisha ya binadamu, sio wote tumebahatika kupata elimu, sio wote tumebahatika kusoma. Lakini kwa wale ambao wamebahatika kusoma, naomba nikukumbushe, kuna mtu anaitwa NGUGI WA THIONG'O. Mtu huyu ni maarufu sana kwa uandishi, ni mhandishi mzuri sana katika fasihi. Lakini pia kuna watu wengi sana, kuna watu kama wakina Shaban Robert ambaye sasa hivi ameshatangulia mbele za haki. Kuna mtu kama Richard S. Mabala, ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana ambao waliweza kusifika kwa umahiri wa kazi zao zenye kuvutia. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Karibu katika dunia ya simulizi na makala. Mfahamu NGUGI WA THIONG'O, jina maarufu sana kwa vijana wengi enzi za shule, kutoka kwenye stori zilizoweza kupigwa na jamii mpaka kwenye fasihi za watoto. Simulizi na riwaya alizoweza kuziandika ujamaa NGUGI WA THIONG'O aliweza kuandika kwa lugha ya kwao, baadaye zikaweza kutafsiriwa na kusomwa kwa zaidi ya lugha 94 dunia nzima. Enjoy. Na huyo ndiye NGUGI WA THIONG'O. Alizaliwa mwaka 1938 huko Kiambu, Kenya, na kuweza kubatizwa kwa jina la James Ngugi. Baada ya kumaliza masomo ya awali, alijiunga na shule ya sekondari ya Alliance na baadaye kwenda chuo kikuu cha Makerere, Uganda. Mwaka 1962 akiwa bado mwanafunzi, alihudhuria mkutano wa waandishi wa AFRIKA na igizo lake la The Black Hermit. Igizo hilo lilikuwa ni moja kati ya kibwagizo kikubwa sana kwenye mkutano huo. Akiwa katika mkutano huo, alikutana na miamba ambayo imekomaa, imebobea sana katika uandishi AFRIKA, akiwemo nguli na mkongwe wa uandishi Chinua Achebe. Mwaka uliofuata Ngugi alihitimu masomo yake na kutunukiwa shahada ya sanaa katika lugha ya Kiingereza, yani BA in English. NGUGI WA THIONG'O aliweza kutunukiwa shahada hiyo kutoka katika chuo kikuu cha Makerere, na ilipofika mwaka 1964 Ngugi alichapisha riwaya yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Weep Not Child, na ndipo akaweza kuvunja rekodi. Riwaya hiyo ikawa ni riwaya ya kwanza ya Kiingereza kuandikwa na mwandishi kutoka AFRIKA Mashariki. Baadaye mwaka huo huo Ngugi alipata ufadhili wa masomo kwenda Uingereza kuchukua shahada ya uzamili katika chuo kikuu kilichofahamika kwa jina la Leeds. Akiwa ughaibuni mwaka 1965 alichapisha riwaya yake ya pili inayofahamika kwa jina la The River Between, ambayo baadaye iliweza kuingia kwenye mtaala wa elimu ya sekondari nchini Kenya. Na riwaya yake ya A Grain of Wheat ambayo aliweza kuiandika mwaka 1967 ilionyesha kuwa NGUGI WA THIONG'O anaunga mkono falsafa za Marxism. Baada ya riwaya hiyo aliachana na Ukristo kabisa. Aliacha kuandika Kiingereza na kubadilisha jina kutoka James Ngugi alilodai ni jina la kikoloni na kujiita NGUGI WA THIONG'O, na hilo ndilo akalitumia kama jina halisi la Kiafrika. Na kutoka hapo alianza kuandika kwa lugha ya Gikuyu pamoja na Kiswahili. Alianza kufundisha chuo kikuu cha Nairobi, huku pia akienda kwa muda kufundisha katika chuo cha Makerere Uganda na chuo kikuu cha Northwestern kinachopatikana AFRIKA ya Kusini. Akiwa chuo kikuu cha Nairobi, NGUGI WA THIONG'O alianzisha vuguvugu la majadiliano kuifuata idara ya Kiingereza kwenye chuo hicho kwa madai ya kwamba taasisi za elimu AFRIKA zinapaswa kufundishwa fasihi za Kiafrika kutokana na utajiri mkubwa uliokuwepo kwenye lugha ya Kibantu. Na hatimaye ilipofika mwaka 1977 kwenye igizo lake la Ngaahika Ndenda lenye maana katika lugha ya Kiswahili kwamba nitaota nikitaka, alitoa ujumbe wa wazi ulioweza kuonekana kumdhihaki aliyekuwa makamu wa rais Mzee Daniel Arap Moi, jambo lililopelekea aweze kukamatwa na kuwekwa ndani. Akiwa gerezani, NGUGI WA THIONG'O aliandika riwaya nyingine aliyoipa jina la Caitani Mutharaba In, yaani shetani kwenye msalaba. Inasemekana alikuwa akitumia karatasi za chooni, yani toilet paper, wakati anaandika riwaya hiyo. Baada ya kuachiwa huru mwaka 1978, alifukuzwa kazi chuo kikuu na familia yake ilikuwa ikisumbuliwa sana na serikali ya Moi, na hiyo iliweza kutokana na maandiko yake aliyokuwa akielezea ukiritimba wa serikali hiyo. Hivyo kwa usalama wake, NGUGI WA THIONG'O na familia yake walikimbilia uhamishoni nchini Uingereza na baadaye akaweza kuhamia Marekani moja kwa moja. Baada ya kukaa uhamishoni kwa zaidi ya miongo miwili na Rais Moi akaweza kustaafu. Ilipofika mwaka 2004 aliweza kurejea tena Kenya, aliweza kurejea nyumbani kwao plus 254 nchini Kenya. Akiwa katika ziara yake ya miezi kadhaa kwa AFRIKA ya Mashariki, akiwa Kenya nyumbani kwake alivamiwa na majambazi ambao walimdhalilisha sana yeye pamoja na mkewe na kumwibia baadhi ya vitu vyake vya thamani. Aliweza kurejea tena Marekani na baadaye mwaka 2006 akiwa San Francisco kwenye hoteli ya Vitale alibaguliwa na kufukuzwa hotelini na mmoja ya wafanyakazi wa hoteli hiyo, jambo lililofanya jamii ya Wamarekani weusi kuja juu kuitaka hoteli hiyo imwombe msamaha haraka iwezekanavyo. Aliamini sana katika jina la Kiafrika, akaachana na jina lake la zamani, akaenda katika athiri ya AFRIKA, akalitamani na kulitaka jina la AFRIKA.
Lakini kitabu chake cha mwisho kilikuwa kinafahamika kama Globalities, aliandika mwaka 2012. Mpaka leo NGUGI WA THIONG'O bado anaishi Marekani na aliwahi kuelezea namna anavyotamani kurudi nyumbani kwao. NGUGI WA THIONG'O atabaki kwenye historia ya Kenya, AFRIKA na dunia nzima kama mwanaharakati wa kalamu na maandishi bora kwa kipindi chake chote cha maisha yake yote aliyoweza kuishi na mpaka leo hii. Na huyo ndio NGUGI WA THIONG'O. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, enjoy kuwa nasi kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali. Utafaidi na utakumbuka mengi ambayo yalishawahi kukupita. Enjoy na kutakia siku njema. Panapo majaliwa tutakutana tena.